Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Swali la pili hatukuweza kushikanisha na video ya kwanza kwa sababu ya hatukupenda kurefusha, ndio tukapenda tuweke maswali kando kando. Swali la pili lilikuwa ni kwamba mimi ni mwanamke niliolewa, walillahi alhamdu, nakaa vizuri na mume wangu na nikabahatikiwa nikapata kazi. Sasa mume akakata yale matumizi ambayo kwamba alikuwa akinipatia ima kila mwezi ama ni kila wiki. Je, ni vipi hukumu hili jambo? Ningependa mwanzo kuwaambia ama kuwahusia wanaume ya kwamba watambue Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, yeyote ambaye kwamba atakayekuwa na uwezo wa kuoa basi aoe. Ikiwa mtu hatakuwa na uwezo wa kuoa asioe. Na istitaa kama ulama wanapotambia ni sampuli mbili, kuna istitaa malia na vile vile kuna istitaa jismia. Tukisema uwezo, tunapendelea vitu viwili, ima ni uwezo wa kimwili, yani unaweza kufanya jimai, tendo la ndoa na mke wako. Ina maana ya kwamba ikiwa wewe ni mgonjwa, una matatizo, hautaweza kufanya tendo la ndoa na mke wako, basi wewe ni haramu kuoa. Na ikiwa alhamdulillah una uwezo, mashallah, una afya mzuri, una hisia vizuri, lakini hauna istitaa malia, uwezo wa kumwangalia yule mwanamke, basi hapa itakuwa wewe sio lazima kuoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuwekea njia, ikiwa hatuwezi, hatuna istitaa zote hizi mbili, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tufunga, tushikamane na funga. Kwa hivyo hapa tunapata jibu la wazi ya kwamba mwanamke atakapoolewa, majukumu yote au vitu vyake vyote vya kila siku na mambo yake ya dharura, hili linakuwa ni jukumu kwa nani? Ni jukumu kwa mume. Hata yule mwanamke akiwa na nafasi kiasi gani, hata yule mwanamke akiwa na uwezo kiasi gani, basi ni lazima wewe mume umwangalie yule mke wako. Lakini hapa pia ningelipenda kutoa tanbihi ni kwamba ndoa ni makubaliano. Sikiza vizuri, enyi wanawake, enyi wanaume mlioko ndani ya ndoa na wale ambao kwamba wana nia kuingia katika ndoa, ya kwamba ndoa ni makubaliano. Ikiwa mathalan utamuoa mke na kwao labda wana uwezo na mkazungumza, mke akaridhia kwamba mume wangu haina shida, mimi alhamdulillah ninao nafasi, wewe lipa renti tu, mimi inshallah taala upande wa skuli watoto fees mimi nitasimamia, upande wa chakula mimi nitasimamia. Hapa mwanamume itakuwa hana madhambi yoyote, na ikiwa yeye mume atafanya nini? Ataafiki. Ikiwa mke atakataa, atasema hapana, mimi sisimamii chochote, wewe utasimamia mwenyewe kama majukumu yako, basi ni wajibu, wala haufai kumnyanyasa mwanamke kwa sababu ati kwao kuna kipato au kwa sababu ya ana kazi. Ndio huu ni mfano vile vile katika masala ya mirathi. Utakuta baadhi ya watu watakwambia kwamba ni lazima urithi, mzazi wako atakapokufa ama mtu wako ambaye kwamba unamrithi lazima urithi. La hasha wakala, hakuna lazima urithi, wala zile aya za mawarith ama zile aya za irthi za mtu kurithi husimama wakati kutakapokuwa kuna mgongano ya baina ya wale wenye kurithi. Lakini lau watakubaliana wale wenye kurithi kwamba alhamdulillah baba yetu au ndugu yetu au mama yetu alikuwa na kitu kadha, na mimi alhamdulillah, ndugu mmoja akasema mimi alhamdulillah na nafasi nzuri, na ule mwingine naye akasema nina nafasi nzuri, na ule mwingine akasema na nafasi nzuri, basi akasema basi tuchukueni haya mali yaliyobakia au haya mali aliyoacha na mzazi wetu tumpatieni fulani, kwa sababu ya hali yake si mzuri. Hata si kwamba ati nyinyi ambao kwamba hamkuchukua na hamkurithi mtapata madhambi, la hasha wakala. Je, zile aya za marithi zitasimama wakati gani? Zitasimama wakati kutakapokuwa na ikhtilafu. Kwa hivyo hata hao ambao kwamba wako katika ndoa, ikiwa mke amekataa, hako tayari kusimamia majukumu ya nyumbani, ni lazima mwanaume asimamie. La kutakuwa na makubaliano, kutakuwa hakuna na matatizo. Na anaosema dada zangu, ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa nafasi na maadamu nyinyi ni washirika, kwa nini msisaidiane? La, ukiona hautaki unaweza ukaenda ukafisahi, ukaenda kwa kadhi ukamweleza, kadhi akamwita bwana akamshauri akamweleza. Ikiwa bwana hatakubali na atakataa kusimamia majukumu yake kwa wiki moja tu, akikataa kukupa chakula, nenda kwa kadhi kamweleze, na kadhi anajua vile ambavyo atakavyofanya. Allahu wa rasuluhu a'lam bisawab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.